Katika anga za kuperuzi peruzi upepo, basi kuna update kali kutoka uko mjini au naweza nikasema nchi ya Instagram. Nazungumzia sisi ndio Planta Media ambao chimbuko pekee tunakuletea update mbalimbali kuhusiana na mastaa, vitu mbalimbali hata michezo. Bwana kwamba kitu kikubwa nilichoamua kukusanukia leo hii hapa hii kupitia anga yako ya Instagram. Ni kitu kimoja kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na bibi Tanasha Donna na kuhusiana na vitu vyao hivi. Nazungumzia ujauzito ambao una trendi sana sana, na katika kulithibitisha hilo mwanadada mmoja ambaye anakwenda kwa jina la Mange Kimambi, mwanadada ambaye machimbuko yote ya siri hapa Tanzania kwa mastaa wote na East Africa kwa ujumla huwa yeye ndio anayajua. Basi kwamba stay tuned and this is how we do.
Planta Media.
Basi katika kuangalia kitu hiki hapa hiki mwanadada Mange Kimambi masaa 12 yaliyopita katika ukurasa wake wa Instagram aliandika caption moja ndefu sana ambayo ilikuwa na comment zipatazo 2421 mpaka muda huu, ambako watu wengi wametukana, watu wengi wamejaji. Basi kwamba kuwa na mimi moja kwa moja Planta Media ni kusogezea ujumbe huu hapo ambao utakufanya wewe umake siku yako ya leo kwa ujumla. Basi kwamba nikusomee tu, ameandika kwamba Mungu saidia huyu msichana kabeba mimba jamani. Kwa ambao tushabeba mimba za kutosha, we can tell hii mimba ni kubwa na around 7 months hivi. Na nikukumbushe tu, kuna mwanadada alishasema siku ya jana kwamba ujauzito huu unachukua miezi 6 na Mange Kimambi amesema miezi 7. Basi la kuongezea kwamba ameandika mimba ya kwanza haziwagi kubwa kivile. Oh my God, it really thought she was going to be a smart one. Kashindwa subiri aolewe kwanza, kama kaikarama fulani za kuuliza hivi. Why hakujifunza kwa mwenzake? Du, wa Kenya mtawaambia nini watu? Ila Diamond jamani, kwa kila nchi atakuwa anaacha watoto jamani. Tunatakiwa kuwa katika vitu ambavyo vinaeleweka kwamba ujifunze kwa mwenzako. Labda nikutafsirie hii statement amemzungumzia Zari the Boss Lady. Basi kwamba akuishia hapo, akaandika na caption nyingine kuhusiana na mtu kutoka kule WCB, nazungumzia Harmonize, ambako amefichua siri zake na kitu ambacho pia hiki kina trend sana katika social media kwa ujumla. Basi ameandika kwamba in other news, hongera sana, akamtag Harmonize TZ kwa baby girl. Jamani ni wiki sasa toka Harmonize awe baba. Mama wa mtoto huyu akamtagi kabisa pale official nana underscore Shamte, ila Sala atalia yeye kachepuka na Mwarabu mwenzie kazaa kabisa. Na hata kama unakumbuka katika ngoma fulani hivi ya Inama, tuliona reaction ya Harmonize kwa Diamond Platnumz, aliweka kipande cha ile ngoma afu akaandika kwamba kila mtu unataka ajue kwamba Mwarabu amenilia demu wangu. Kipande hicho kinasema kwamba penzi limemfanya Harmonize amfukuzishe Mwarabu. Si unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana hapa Mange Kimambi akaandika kwamba Sara alichepuka na Mwarabu lakini mwenzake Harmonize ameamua kuzaa kabisa mtoto wa nje. Umeona? Lakini kitu kingine hiki hapa ambacho akaendelea na kusema kwamba basi Harmonize akamchimba binti mkwara wa kutosha kwamba endapo tu atatoa siri kwamba mtoto huyu ni wake exactly, basi kwamba hatotoa huduma yoyote kabisa kuhusiana na mahitaji ya mtoto na vitu vingine. Basi kwamba ili swala tunaona kwamba kama WCB ni mchezo wao, kama unakumbuka vile vile kwa Diamond Platnumz Chibudi Chibudi, kwamba vile vile alifanya kitu kama hiki kwa Hamisa Mobetto mpaka baadaye ndo akaamua kujiweka bayana, lakini chini chini alikuwa anatoa huduma na vitu vingine. Basi kwamba Planta Media chimbo lako lile konki kabisa lenye kusogezea update zote zinazotrend katika social media. Kama you subscribe huwezi kujiita mjanja hapa mjini. Bonyeza alama nyekundu iliyopo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha utagusa kengele tu mara moja itakayotokea. Asante sana na nikutakia jioni njema. Karibu tupunge upepo.